Huu hadharani kwenye sherehe maalum ya kumsimika Askofu Abraham Mulwa kama mkuu wa kanisa la Africa Inland Church maarufu AIC. Baadhi ya wafuasi wa Ruto walizungumzia siasa za BBI na urithi wa urais mwaka 2022.
Naibu Rais William Ruto ndiye aliwasili wa kwanza katika kanisa la AIC Milimani kwenye sherehe maalum ya kumwapisha Askofu Abraham Mulwa kama mkuu wa kanisa hilo. Ruto alionekana mtulivu huku akisubiri kumkaribisha rais ambaye aliwasili dakika chache baada ya saa 4 asubuhi.
Thank you so much. Thank you so much.
Kwenye ibada hiyo, wawili hao walionekana kuwa na furaha na walizungumza mara kadhaa. Hii ni mara ya kwanza kwa wawili hao kukutana hadharani mwaka huu, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Ruto na wafuasi wake wamejitokeza wazi kupinga ushirikiano kati ya Uhuru na Raila. Aidha, wafuasi wa Ruto wana hisia tofauti kuhusu BBI, huku Uhuru na Raila wakionekana kuchukua mkondo mmoja. Wawili hao hawakuzungumzia siasa wala hawakuonyesha hadharani tofauti yao kwenye sherehe ya leo.
It has been tremendous support, and we shall continue to work together, because I believe that a nation that puts God first is a nation that is bound to prosper, is a nation that is bound to be peaceful.
Ushirika wa makanisa zetu wanafanya kazi nzuri, na tukienda mbele, mimi nataka nimwambie askofu wetu mkuu mpya, vile rais alisema, tutazidi na kuwa washirika wenu.
Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na mawaziri Fred Matiang'i wa usalama na George Magoha kutoka elimu. Hata hivyo, aliondoka kabla sherehe hiyo kukamilika na kumwacha nyuma naibu wake na wafuasi wake.
To have a culture, a transitional culture, because that's how you build our nationalhood and how we build our institutions. So that after every phase, we have a renewal of our country.
Askofu Abraham Mulwa alichaguliwa kuwa mkuu wa kanisa la AIC wiki iliyopita kufuatia kustaafu kwa Askofu Silas Yego mwezi uliopita. Seth Olale, NTV.